Mchana wa leo ninamhubiri Bwana na Bwana anajua nipo kumhubiri yeye, na yeye anasikia mahubiri nayohubiri. Mtu yoyote ambaye punda amepotea atarejea mchana wa leo, atakuja mchana wa leo, ataonekana mchana wa leo. Chochote umepoteza, leo ni siku ya urejesho. Piga makofi, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toka jana nina hasira juu ya habari ya urejesho. Nasema kwa jina la Yesu, kuna vitu vingi vimepotea kwenye maisha yako. Ikiwa Samueli alikuwa mtumishi wa Bwana na akarejesha punda, leo Kalinga ni mtumishi wa Bwana, akarejesha punda ambaye amepotea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hii maiki naona nataka. Nimesema hivi, Samueli alikuwa ni mwonaji. Samueli alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Samueli alikuwa ni jibu la mwisho la watu wa Mungu kipindi kile, lakini sasa hivi Samueli hayupo. Samueli amepita. Akina Samueli ndo sisi tulioinuliwa na Bwana ili tulete majibu kwa watu wa Bwana. Nasema mchana wa leo, liko jibu la mwanamke hapa, liko jibu la mwanaume hapa, liko jibu la binti hapa, liko jibu la kijana hapa. Chochote umepoteza, Bwana kirejeshe kwa jina la Yesu. Chochote kimekutoka, Bwana kurejeshe. Na siku ya leo tutaomba maombi ya urejesho na Bwana atakufungua kuanzia kesho. Ulichokipoteza Bwana atakirejesha kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijalishi umetafuta kwa muda gani mpaka umechoka, lakini Mungu hajachoka. Wewe umeshindwa, Mungu unayemtumikia hajashindwa. Pale akili zetu zinapoishia ndipo Mungu anapoanzia. Kwa jina la Yesu Kristo tunayaweza yote katika Bwana anayetutia nguvu. Utiwe nguvu siku ya leo, uinuke tena siku ya leo, tiwa nguvu tena kwa jina la Yesu. Bado hujapoteza, maana nafasi ipo. Niliwahi kukwambia siku moja nikasema, ukiona upo hai, ukiona upo mzima, ujue Mungu ana mpango na wewe. Ukiona hujafa, ujue Mungu ana mpango na wewe. Ukiona maisha yako wengine wanakufa, wewe upo, ujue Mungu ana mpango na wewe. Hata kama wewe ni maskini, tembea kifua mbele, maana Bwana ana mpango na wewe. Hata kama una fedha, tembea kifua mbele, maana Bwana ana mpango na wewe. Hata kama wote wanakukataa, tembea kifua mbele, maana Bwana ana mpango na wewe. Inawezekana wanakusomea, tembea kifua mbele, Bwana ana mpango na wewe. Ndio maana wazuri wamekufa, wenye elimu wamekufa, wenye fedha wamekufa, lakini wewe maskini upo, kwa sababu Bwana ana mpango na wewe. Hivyo hivyo ulivyo, Bwana ana mpango na wewe. Haleluya, haleluya! Hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo, Bwana ana mpango na wewe. Hebu sema Bwana ana mpango na mimi. Sijasikia, sema Bwana ana mpango na mimi. Haleluya, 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 haleluya. Asikubabaishe mtu, haleluya. Asikubabaishe mtu, haleluya. Bwana ana mpango na wewe. Nasema baada ya kuwatafuta punda, punda watakutafuta. Baada ya kutafuta fedha, fedha itakutafuta. Baada ya kutumia nguvu, nguvu itakutafuta. Ndio maana Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Nasema kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kupata utajiri, pokea nguvu ya kuinuka, pokea nguvu ya kuinuliwa, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu msalimie jirani yako, mwambie rafiki. Sijasikia, sema rafiki.
Bwana ana mpango na mimi. Bwana ana mpango na mimi. Bwana ana mpango na mimi. Simama mahali ulipo, sema rafiki. Mshike msalimie wa kwanza, sema Bwana ana mpango na mimi. Sema Bwana ana mpango na mimi. Hivi nilivyo, ndio nina nguo moja, lakini Bwana ana mpango na mimi. Ndio sivai suti, lakini Bwana ana mpango na mimi. Pigie Bwana makofi kama unanielewa. Miaka 1000 leo ataachia kwa jina la Yesu. Lazima punda wako akujilie, punda wa heshima yako kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu ambao wamekosa heshima miaka mingi, amekuwa ni mtu wa kudharaulika, amekuwa ni mtu wa kuhangaika. Kila nikwambie mwana wa Mungu, haujaanza wewe. Sauli alihangaika, Daudi alihangaika, lakini mwisho alifika. Na ndio maana Biblia inasema kila jambo lina majira yake, lina wakati wake. Nasema kwa jina la Yesu, ninayaona majira ya shida yanapita, majira ya mahangaiko yanapita, majira ya mateso yanapita, yanaingia majira ya amani, yanaingia majira ya raha, yanaingia majira ya ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya! Leo sema leo ni siku ya urejesho. Lazima virejee, lazima virejee kwa jina la Yesu, lazima virejee kwa jina la Yesu, lazima virejee kwa jina la Yesu. Malizia kitabu cha Yohana hapo, Yohana 1, Yohana 9 mstari wake wa kwanza. Haraka haraka.
Kitabu cha Yohana 9 mstari wa kwanza nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Hata alipokuwa akipita aliona mtu
Hata alipokuwa akipita aliona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi,
ni yupi aliyetenda dhambi,
ni yupi aliyetenda dhambi,
mtu huyu au wazazi wake,
mtu huyu au wazazi wake,
hata azaliwe kipofu?
hata azaliwe kipofu?
3.
Tatu.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao unapopita kwenye magumu wanaanza kukuzulia matatizo, wanaanza kusema ametenda dhambi, wanaanza kusema huyu ameanguka. Lakini Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu kwamba ni nani aliyesababisha. Yesu anasema sio yeye wala sio wazazi wake. Lakini kumbuka yule mtu tangu kuzaliwa kwake alizaliwa akiwa anahangaika, alizaliwa akiwa kipofu, alizaliwa akiwa haoni. Yesu anasema hakutenda dhambi, alikuwa hajakutana na mimi. Kwa sababu amekutana na mimi, lazima macho yake yafunguke, lazima amani yake irejee, lazima furaha yake ije kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Leo furaha yako inarejea kwa jina la Yesu. Kuna watu mmezaliwa na changamoto, mmezaliwa na matatizo, kama kipofu alivyozaliwa na matatizo, akasema nitakuwa kipofu mpaka kufa. Mimi ndivyo nilivyo, hii ni shida yangu, huu ni ugonjwa wangu. Hakuna ugonjwa wa mtu, hakuna shida ya mtu, hakuna mkosi wa mtu. Hiyo mikosi kwa Yesu inasalenda, na leo lazima nisalenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu ambao wamezaliwa hawana amani toka utoto mpaka anakuwa. Amen. Ndio mfano wa huyu kipofu. Yaani maisha yake yote ukimuuliza lini amewahi kupata raha, hakuna. Lini amewahi kupata furaha, hakuna. Maisha yake yote ni ya kuhangaika. Maisha yake yote ni ya kupata shida. Maisha yake yote ni ya kupata tabu. Yeye akifikiria kama ni furaha atacheka dakika moja, lakini maisha yake yote yamekuwa ni ya kuhangaika. Ndivyo yalikuwa maisha ya kipofu.
Kipofu. Biblia inamzungumzia pia kiwete ambaye amezaliwa kiwete, yeye hana amani, wazazi wake hawana amani. Inawezekana na wewe umezaliwa hauna amani, lakini wazazi wako na wenyewe hawana amani. Umekuwa ni mtu wa kusukumwa, umekuwa ni mtu wa kusaidiwa, umekuwa ni mtu wa kubebwa. Unatamani wabebe watu, lakini huna nafasi ya kuwabeba watu, maana shetani amekufanya kipofu, amekufanya kuwa kiwete. Nasema kwa jina la Yesu, kama kiwete ambavyo alikutana na Petro na Yohana, uwete ukaisha, na wewe uwete wako lazima uishe, lazima uishe kwa jina la Yesu. Yesu tuliye naye anasema ameleta habari njema kwa masikini, ameleta habari njema kwa waliofungwa, ameleta habari njema kwa walio na shida. Kwa jina la Yesu ninaondoa uwete ndani yako. Wengine ni viwete, akifanya jambo linakwenda taratibu, maanake ule ni uwete. Kiwete hawezi kwenda spidi, kiwete hawezi kwenda kwa kasi, maana yeye ni kiwete. Nasema kwa jina la Yesu, leo tunaponya hiyo miguu ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Kila jambo ukifanya lazima liende kwa wakati kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema yule kipofu alipofunguliwa akaenda mtaani, watu wakasema huyu si ndiye yule kipofu? Wengine wakasema hapana, anafanana naye. Na yeye akasema mimi ndio yule kipofu, mlikuwa mnanishika, hamwezi kunishika tena. Mlikuwa mnanipeleka, hamwezi kunipeleka tena. Mlikuwa mnanionyesha, hamwezi kunionyesha tena. Biblia inasema wakashangaa. Mungu awashangaze adui zako, awashangaze adui zako waliokuzoea kwamba wewe ni mtu wa chini, waliokuzoea kwamba huwezi fanya biashara, waliokuzoea kwamba wewe ni wa nyumba hiyo hiyo. Nasema kwa jina Yesu, Mungu awashangaze, awashangaze. Kuna watu wamezoea ya kwamba wewe ni wakuumwa, wewe ni mgonjwa. Kwa jina la Yesu, Bwana awashangaze, Bwana awashangaze. Haleluya, haleluya. Wako ambao wamesimama mbele yako wanasema hapiti, hapiti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niwahi kuambia siku moja, kuna hii ilikuwa katika maono, ninaona ni jamaa limekuja kwangu linasema afe, afe. Amen, amen. Yaani mimi nanena kwa lugha, niko naombea washirika usiku, nimeamka, alafu kuna jamaa linaomba linasema afe, afe. Amen, amen. Bwana aliponifungua macho, afe, afe, nikaona mchezo, nikasema kwa sababu yeye amesema mchezo ni mzuri, na mimi nikasema afe, afe. Haleluya, afe, afe, kwa jina la Yesu, wafe, wafe, adui zako wafe. Kuna watu ambao wamepanga roho ya mauti juu yako, nasema kwa jina la Yesu, wafe, wafe. Waliopanga mtaji wako ufe, na wenyewe ya kwao ife, ife. Wametamani usike, nasema kwa jina la Yesu, hatuziki watoto, ila wao wafe, wafe. Kwa jina la Yesu, wafe, wafe. Hebu sema wafe, wafe. Tamka toka moyoni. Hapa tunazika maadui kwa jina la Yesu. Lazima tuvuke mwaka adui wakiwa wamezikwa. Lazima tuvuke mwaka wachawi wakiwa wamekufa, wakiwa wamezikwa. Wanaotutafuta wakiwa wamezikwa. Nimeona vita sana mwezi huu. Kuna watu wanatafuta roho za watu hapa. Nasema watazikwa wao, wana wa Mungu wataishi. Watazikwa wao, wana wa Mungu watakuwa salama. Kwa jina la Yesu hatuziki hapa. Haleluya. Awe nani? Awe nani? Awe nani wa kushindana na Bwana? Awe nani? Sema wafe, wafe. Rudia tena, sema wafe, wafe. Usiseme kama wimbo. Unasema afu na wanamaliza jumla. Si unanielewa?
Unanielewa? Hivi ninahubiri mimi niko kwenye mudi ya kuwachinja jumla jumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unaposema uwe kwenye mudi ya kuwamaliza jumla jumla. Haleluya. Sema wafe wafe. Wachawi wote, wabaya wako, wanaotaka ufe, wanaotaka biashara zife. Sija kusikia. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Ropa sekaria koma seke. Ripo sekaria ma. Kuna watu wamezuia ajira. Kwa jina la Yesu wamezuia kazi yako. Nasema kwa jina la Yesu, sema wafe wafe. Wafe wafe. Wafe wafe. Wanaotaka nife. Kwa jina la Yesu. Sema nazika. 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 Kwa jina la Yesu. Nazika. Nazika. Hebu zika dakika tatu. Dakika tatu, piga maombi ya kuzika. Zika kwa jina la Yesu. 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 Anayetaka uzikwe, azikwe kwa jina la Yesu. Azikwe kwa jina la Yesu. Azikwe kwa jina la Yesu. Azikwe yeye. Azikwe yeye. Azikwe yeye. Aliyekamata udongo wa ofisi yako akaenda kauzika. Natamka kwa jina la Yesu. Azikwe yeye. Yeye, yeye, yeye. Kwa jina la Yesu. Azikwe yeye. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Pe Bwana makofi na vigelegele. Pe Bwana makofi na vigelegele. Nasema kwa jina la Yesu. Ikiwa umetengeneza mitego ili watoto wetu waanze kupotea, ili tuanze kuhangaika na watoto watu, kwa jina la Yesu Kristo nasema kuanzia wiki tunaendea, watoto wa wachawi wataanza kupotea. Watoto wa wachawi wataanza kupotea. Watoto wa wachawi wataanza kupotea. By power, by force, wataanza kupotea kwa jina la Yesu Kristo. Na kama kuna mtu yuko jirani katengeneza mtego, lazima watoto wake wapotee. Hatuwezi kulia mambo yakabaki vile vile, lazima wapotee. By power, by force, by power, by force. Ni wiki ya kisasi, ni wiki ya kisasi, ni wiki ya kisasi kwa jina la Yesu. Haleluya! Pe Bwana makofi na vigelegele. Pe Bwana makofi na vigelegele. Pe Bwana makofi na vigelegele.
Hata vita ingekuja pande zote, hata shetani angeinuka juu yetu, hatuna uoga hatuna mashaka, hatuna uoga maana tunaye Yesu. Hey! Lazima apigwe shetani, lazima yapigwe mapepo na vibaraka wake lazima wachinjwe, maana tuko vitani, mapambano yaendelee.
Mapambano yanaendelea, hatuwezi kurudi nyuma. Mapambano yanaendelea, tunazidi kusonga mbele. Mapambano yanaendelea, hatuwezi kurudi nyuma. Mapambano yanaendelea, tunazidi kusonga mbele.
Vaeni silaha zote za Mungu, vaeni silaha zote za Mungu, ili muweze kuzipinga hila za shetani, ili muweze kuzipinga hila za shetani,